Labda na mkate. Sasa hapa baada ya masaa matatu manne hapa kula fruits, kula hata tufaha moja, apple moja, alafu niambie lunch utakuwa na njaa namna gani na utakula namna gani. Appetizer hayo wanayasema wana science wa chakula leo wa afya, na Qur'ani ina daima unakuta katika Qur'ani utakuta Allah aya zote zinazotaja matunda na chakula utakuta matunda yatangulizwa mbele, na dalili Surat Al-Waqi'a katika aya moja katika aya zilizo katika Qur'ani, wafakihatin mimma yatakhayyaruna, wafakiha matunda, alafu nakuja walahmi tairin mimma yashtahuna. Kwa hiyo kwanza ili upate afya ule nini kwanza? Matunda, alafu ule nini? Chakula. Itakuwa chakula kama ni nyama kwa hiyo kama kwa lugha nyepesi matunda yanafanya kazi ya appetizer. Appetizer nzuri kabisa kabla ya chakula. Na yani usile matunda baada ya chakula. Fata Qur'an inavyokuambia upate afya njema. Alafu hapa kuna jehe. Tusahau watu wa maskati jehe. Na sehe. Na kuna jehe la njano hapa. Afya njema. Sikia, afya njema. Wana science taban, sisi Waislamu, sisi nani? Tulikuwa na tunaheshimika kwa dini yetu. Tunajifakhirisha kwamba sisi ni Waislamu. Wana science wa Finland wanayo equation ya chakula, namna ya kula. Wanasema mtu akila kwa nidhamu aslan imetajwa katika Qur'ani, matunda kisha na akila sana matunda anaongeza katika umri wake asilimia 20. Kama sisi tunaamini kwamba umri ipo mikononi mwa nani? Mwenyezi Mungu subhanahu, wache waseme. Lakini ninachotaka kufikia ni kwamba kula sana matunda hususan mtu akiwa anakula alghidha an-nabati, miti shamba, yani vyakula vya kawaida, awe nani? Vegetarian. Awe nani? Akiwa vegetarian apunguze nyama. Utaweza kukaa bila nyama watu wa maskati? Sidhani. Na usifanye israfu, sio upakie mpaka uweze kuzungumza. Sababu kuna baadhi ya watu uja nkalale kwanza. Vipi unakula mpaka ujihurumie shekhe? Sasa ukipata nidhamu nzuri ya kula itakupunguzia cholesterol ulionayo, hasa matunda, na pressure ya damu, na ni sababu muhimu ya kuzuia kifo cha ghafla. Sababu mtu anakufa na afya zake na ni kifo cha ghafla. Fa ya subhanallah ta'ala, Mwenyezi Mungu wao wanakataa israfu. Si katika maeneo tunaona kwamba wao wanakataa kabisa israfu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-A'raf aya 31 anasema hayo hayo wanayosema wao bila wao kuijua Qur'ani, wanasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni lakini msifanye fujo, msifanye israfu, innahu la yuhibbu al-musrifina. Hapendi wabadhirifu, hapendi wafanyao fujo.